Na ripoti za YPDSI International TV kutoka Dar es Salaam, tunaye MZEE wa UTOPOLO hapa, tunazungumza baada ya mechi Young African wana pointi zao 45, mnyama ana pointi zake 40. Tunaye hapa. Mambo vipi?
Mlete CHASAMBI, mlete CHASAMBI. Yani habari ya mjini mlete CHASAMBI, Hajamaliza CHASAMBI, mlete CHASAMBI. Habari ya mjini CHASAMBI kaka.
Chasambi kwa nini?
Kwani wewe jana hujakaa kwenye ubanda? Habari ya mjini CHASAMBI kaka. Ndio maana watoto wa Mudi sasa hivi ukutana nao wana hasira, amekunja ngita, hata sio watoto wa Mudi hawa kina Mzalamo. Baba umemwona ame jana kaza. Uso ulivyokuwa umemkakamaa kama kuni za kupikia samaki kaka. Nimekwambia na pale tunasema pale bado hajamaliza. Yule ndo anaitwa CHASAMBI. CHASAMBI hana baya, CHASAMBI hana dhambi.
Familia.
Yule kaka yule, yani akifa naomba dhambi zake zote, naomba nizikwe mimi. Hana baya.
Ndio umeanza kumpostia clip aliyosema role model wake ni Max Nzengeli.
Yani yule alikuwa na maana pale amesifia kikosi kizima cha, alikuwa anasema na kwamba anakuambia katika Tanzania hajawahi kuona mchezaji bora kama Max Nzengeli. Anasema hajawahi kumuona Magda hii hadi Aziz Ki kamsifia, hadi Pacome kamsifia, tena akasema hata kwenye uongozi anakuambia tena natamani siku moja angekuwa kwa mabingwa wa nchi ambao ni Yanga.
Amtaja Max Nzengeli basi. Au mimi sikusikiliza
Unajua kwa nini? Kwa sababu akija huku kwetu sisi anakuwa na mwenyekiti bora ambaye unaona mwenyekiti bora barani Ulaya kote. Tunajua engineer sasa hivi yuko Morocco kule. Kocha Sambi hataki kukaa na Mangungu, anataka kuwa na engineer Hersi. Wewe sasa hivi ukigugo unamwona Mangungu yuko kule nani kule, yupo kwa Mpalange. Engineer ukigugo unamwona yupo kule kwa Morocco kule. Na ndio maana CHASAMBI mtu mbabi jana yule refa anataka kuwabeba watoto wa Mudi, akamkumbusha wajibu wake, akamwambia leo mimi sipo kwenye dhambi.
Hata umpi pole jamani.
Na nimpe pole ipi?
Mnampongeza, mnaromba, mmeprint na t-shirt kabisa.
Yani mimi kwanza naweza nikasema CHASAMBI kwamba alitoka kwenye wimbi la dhambi, kwa sababu mtu kama unakwenda kila siku unalalamikiwa wewe tu, unalalamikiwa wewe tu, na hiyo yote kwa sababu lile goli la kwanza la watoto wa Mudi, CHASAMBI pale ndo akasema kumbe refa shaanza kuwabeba, acha nikuonyeshe kwamba sheria ya mpira miguu inasema hivi. Kapigwa block basa one misery yake inaitwa Wrong Rangers himo. Kwa hiyo alikuwa anamkumbusha wajibu wa refa kwamba nitakuwa zingatie sheria ya mpira miguu. Kwa hiyo CHASAMBI alijitoa kwenye wimbi la dhambi, kwa sababu mpira unaojua mimi ndio ule pale wa jana, ule mwingine wa zidi ya Tabora ule cha kubanga cha kubanga kaka. Kwa ule sasa timu ambayo yani mimi no, yani pale mtoto wa Mudi jana ndo kacheza pale ndo kajimaliza, ndo ile Simba naijua mimi.
Jana ndio wenyewe. Ndio Simba wenyewe.
Lakini ile ya Tabora ile cha kubanga cha kubanga, na mimi nilishasema jamani, wale refari kama atamwacha kumbeba mtoto wa Mudi na kwenda kubeba makombe mpaka nakimbia mi Tanzania. Nimekwambia hivi sasa hapa tunaambia tushamtoa kwenye reli. Na hivyo alivyokuwa na mawazo sasa hivi anakwenda kukutana na wajela jela waliochangamka. Nimekwambia anakwenda kufa mapema tu siku ya Jumanne kaka. Nimekwambia tarehe 8 dhidi ya nani watoto wa Mudi? Wenye timu mbovu hawa. Nimekwambia siku ya tarehe 8 watoto wa Mudi ikiwezekana hiyo mechi wasije kabisa uwanjani, maana mimi nakwenda kubidua benchi zima la watoto wa Mudi. Tena nawaambia yule kocha wao yule Fodlo, si Fodlo yule. Nawaambia siku hiyo waje na kimbinyiko apake na mabegi yake kabisa. Siku ya tarehe 8 nakwenda kubidua benchi. Wewe hujapata taarifa kama msale tu ya jana ile unawaambia kule ameshaanza kumtimua na kocha ashaanza kumuonyesha kidole. Hujaipata taarifa hiyo? Hujapata taarifa? Ya. Baada ya mechi kuisha unaambiwa kimetembea kifurufumbi cha mawe. Unaambiwa wamevunjiana simu kama 200, washamuonyesha kidole mpaka na kocha wao. Sasa hiyo sare, je, hiyo mechi ya nani ya tarehe 8 zaidi yangu mimi tena hiyo mechi nakuja kutangaza ubingwa.
Kwa hiyo MZEE wa UTOPOLO, pale Simba nani mna wa kwenu ambao mnampenda penda sana?
Mimi bwana nilishazungumzaga kila siku watu wanaonifetiaga kwenye media mbalimbali. Yaani pale nampendaga mchezaji mmoja tu na siku akija kumtema Engineer Hersi, naomba yule kijana amchukue. Mwite mkandaji. Ya yule kijana mimi nampenda sana, nisiwe na umbambamba. Yule Kiblenga. Yule kijana anajituma, yani pale kwa watoto wa Mudi. Hata ile goli lilipopatikana kwa sababu Kibu, yani ukiangalia mechi za watoto wa Mudi mara nyingi sana, Kibu Dennis akiwepo kwa watoto wa Mudi pale kuna wachezaji wote wale wamepigwa mle, lakini Kibu Dennis ni moja kati ya mtu mbabi.
Dennis tu ndio mtu wa maana pale.
Yani yule siku watoto wa Mudi akijichanganya tu, baba mimi napita kama mwewe naye na anabeba yule. Sheshe maneno kiberiti kile kaka. Yani sasa hivi pale kuna viberiti viko sasa hivi vimeongezeka viko vitatu, lakini yule wa jana ndo mbabi zaidi. Eh bwana, kuna Shemalon baba kiberiti kile kinaunguza nyumba kile. Alafu kuna huyo Kijili nani yule? Kijili kile nacho kiberiti. Alafu anakuja sasa mdu mbabi. Sasa yule ndo fire. Yani yule anaunguza nyumba, anaunguza mpaka na matofali. Baba mgoli yule rafiki yangu mimi nimekaa kwenye ubanda jana.
Baada ya ile goli kupatikanika, haki mpaka na umeme ukazima, unaambiwa. Wewe ulivyokuja kurudi na kuja kuwasha TV mwanangu kreki. Na ule mgoli ule mimi nakwambia zisingekuwa zile nyavu. Ule mpira ungekuwa anaenda kuokotea Mwanza baba. Ile inaitwa long range block bus one misery kaka. Hey bwana, yule mtumbabi CHASAMBI, mlete CHASAMBI ana baya. Nimekwambia yule CHASAMBI siku akifa na kufariki, naomba nizikwe mimi. Hana dhambi, hana dhambi, hana baya. Nampa na miua yake, na ua na ua.
Bana pesa.
Mtumbabi, bwana, tukutane siku ya Jumatatu kule JKT twende tukaendelee ku. Naona baridi sana. Siku hiyo nitaenda kujikunya tena, naona baridi sana, watoto wa Mudi wanalia, mlete CHASAMBI.